Kata kuwapa faini. Faini isaidii kitu. Leo wamekata milioni 30, Yanga wameathirika na nini?
Kwa pengine alama moja ya Yanga aliyoipata dabi ni bora kuliko milioni 30.
Kwa hiyo haya yataendelea hata kesho kutwa tena timu nyingine nayo itaamua kuvalia. Kuna siku mtu atashindwa kuingia pale hapo KMC. Atakwambia mimi naenda kuvalia nguo wapi ujue? Magomeni.
Afu anakuja.
Hapo anakuja kwenye MC. Ndio itakachokuja hicho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekomeshwa. Kwa hiyo mimi nilitamani sana swala hili likomeshwe ili lisijirudie tena katika mfumo wa ligi yetu. Na ligi yetu imekuwa ni ligi namba 6 kwa ubora Afrika. Kama ligi namba 6 kwa ubora Afrika, inabidi iendane na uhalisia wenyewe. Sio vitu kama vile, huyu ni mambo ya ajabu. Sijawahi kuona mimi duniani timu kwenda kuvalia kwenye nyumba ya tatu afu je icheze mechi. Ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kuwakata pointi, kupigwa faini haijaakisi ukubwa wa tukio ambalo Yanga wamelifanya. Kwa hiyo ningetamani kanuni zinazokuja bodi ya ligi wajaribu kurekebisha hilo ili yoyote akitokea mtu akatwe pointi. Hata swala la uchawi, ikionekana mtu kaweka vimiminika kwenye uwanja akatwe pointi. Nakwambia mambo yataisha na hatajirudia tena. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mmeathirika nyinyi Simba kuliko Young Africa.
Katika watu ambao wamenufaika sasa hivi na marefari, upande wa Yanga wamenufaika sana. Nikakupa mfano dabi ile ya kwanza ambayo Yanga walipeleka Zanzibar. Lazima ni kukataa ile goli. Umeona bana, Yanga alinufaika nalo. Si umeelewa? Lakini tulivyokuja kuleta marefari kutoka nje, wamekuja kututhibitishia kwamba marefari wetu waga wanashindwa kutafsiri sheria. Kwa nini nakwambia hivyo? Marefari wanaotoka nje ndio waliotupa sisi penalty dakika za lala salama, bado dakika 2 mpira kuisha. Watanzania hapa singetoa.
Sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi inabidi yabadilike kutokana na marefari wetu sasa hivi. Hata tuwaambie vipi hawabadiliki. Sasa tunashindwa kuelewa, wanajua sheria au inawezekana sheria hawajui. Kwa hiyo kuna shida, inawezekana sheria hawajui, sisi tunaangalia sheria wanajua, kumbe sheria hawajui. Mfano, tafsiri zao zinapokuja. Juzi mechi na KMC na Yanga. Umeelewa? Boka kamdosha mtu wa penalty, mtu atoe penalty. Kwa hiyo Yanga anazidi kunufaika. Ndio vitu ambavyo sisi tunavipigia kelele kwamba ndio vitu ambavyo vibadilike viendane na ligi yetu kuwa active na kuwa bora zaidi. Kwamba ligi mtu akiwa bingwa anakuwa bingwa kweli, asiwe bingwa kubebwa au bingwa kubahatisha. Yeah.
Kwa hiyo Yanga anakuwa bingwa kwa baadhi kama kukusanya alama ambazo anatoa gharama, lakini yeye anapata pointi na kuwa bingwa
Mfano kama nikwambie mechi ile ya Zanzibar. Umeelewa? Simba angekuwa na pointi 3 kwa kuruhusu ile goli ambayo lazima alikubali. Nakumbuka hiyo mechi. Mechi ya juzi ya KMC kukataliwa ile penalty. Sasa tunahesabu kwamba penalty ni 90% ni goli. Hizo 10% tunaziacha kukosa mtu. Si umeelewa? Yanga mpaka sasa hivi Simba ilikuwa anaongoza ligi.
mpaka hivi sasa.
Mpaka mida hii. Umeona hesabu hizo? Lakini Yanga kanufaika, ndio maana Yanga anaongoza ligi mpaka leo.
Na Yanga kutoa pesa kupata pointi sio shida zake.
Kutoa
Yaani kutoa kama faini kupata pointi sio shida zake.
wao milioni 30 kwanza wamechekelewa, maana ni kitu kidogo.
Milioni 30.
Haya, kuna tukio lingine la Diarra. Diarra kitendo cha kwenda kumfokea Lazimeni na kutaka kupigana. Diarra akaja akafanyaje? Akapigwa faini milioni 2 si milioni ngapi, ikawa imeisha. Kisheria yule mtu ikibidi afungiwe miezi 6. Kwa kuna kanuni nyingi sana inabidi zibadilishwe msimu unaokuja ziendane na ligi yetu na matukio ambayo yanatokea ili tuweze kupata bingwa ambaye hana manunguniko.
Na Yanga wameanza kuchangisha milioni 30.
Yanga hata kuchangisha ni kitu kidogo kwao, hata kama angeambiwa 100 sio issue. Issue ni kwamba kunyang'anywa point. Point huwezi kusema tuchangishane. Ukinyang'anywa point umenyang'anywa point. Ndio kitu ambacho tunakitaka kifanyike kwenye ligi yetu.
Na wakiacha hivi bodi ya ligi matendo yataendelea kuwepo.
Na Simba watarudia, na Simba watasema kama mwenzetu alifanywa hivi, na sisi tuvalie nguo pale.
Kutoa pesa kitu gani?
Na sisi tutoa milioni 30. Umeelewa mpaka hapo? Lakini ukimnyang'anya mtu point harudii, maana ina cost timu. Ndio hata swala la uchawi, viashiria vya uchawi ni kumnyang'anya point mtu. Ni kanuni ambazo inabidi bodi ya ligi wajifunze kwa kupitia si wadau ambao kila siku tunawakumbusha. Sisi ndio tunawakumbusha kwamba vitu kama hivi havitakiwi. Vibadilike. Kama wataendelea kuwa na wataendelea wao kujifanya mioyo migumu, watasababisha ligi yetu kila siku wao matukio ya kila siku watu wanalalamika. Ligi lazima ichezwe, watu wasilalamike, watu wafurahie ligi inavyoendeshwa.
Ligi nafasi ya 5 kwa ubora itakiwa kuwa na matendo kama haya.
Na mtu akifungwa afungwe kwa kuridhika. Ila kuna hatua moja wamepiga, mimi tuwapongeze. Kitendo cha kutukubalia kutuletea marefari kutoka nje ni hatua kubwa. Sio umeelewa? Ili mtu akifungwa afungwe bila malalamiko. Sio umeelewa? Kwa hiyo ile mechi ya Zanzibar umeiona. Simba tumeshinda, malalamiko yalikuwepo. Ndio tukagundua kwamba marefari wetu wana udhaifu eneo hilo, kwamba hata dakika za mwisho hawezi kutoa point penalty.
Wangesema tunabalansisha, lakini kwa kupitia njia hizi za kutafuta mareferi wa nje, tuendelee kuja nao ili wa ndani waendelee kujifunza kwa kupitia wa nje.
Bwana mchungaji, tumalizie na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Mara baada ya kufanya vizuri kwenye kiwango chake ameendelea kuwa bora sana. Mechi tatu, man of the match.
Kwa picha jinsi ilivyo, kwa kupitia huyu Chama. Chama sasa hivi ni habari ya dunia tena, sio habari ya kwetu tena. Watu wangejaribu kupitia na goli la jana tena. Goli ambalo jana limefungwa ni goli nalo la kidunia. Tunategemea CNN leo nayo, leo au kesho wachambue na goli hili la jana. Wewe bado hujanielewa.
Nakuelewa mchungaji.
Hujanielewa vizuri.
Nimekuelewa. Goli la jana
Goli la jana ukiliangalia ukiwa live uwanjani huwezi kulielewa. Kakae kwenye TV ndio utaelewa goli la jana. Kwa sababu alipiga hesabu za kutoa na kujumlisha. Umeona bwana? Wakazidisha, akaja akatoa, akapima kwa vipimo. Inabidi sasa uwanjani sasa hivi tu tunaenda na ile kupimia mbao ile anaita nini? Tape. Umeona bwana? Tu tunaenda nayo uwanjani kwamba Chama sasa hivi anatumia tepu au anatumia kitu gani? Kwa sababu kwa kumkadiria kipa kwamba kwa kupiga hivi kipa hawezi kufikia, yeye akaenda akashangilia kabla mpira haujaingia.
haujaingia golini.
Eneo hilo unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Ni hesabu hizo za mtu mkomavu, kwa mtu ambaye anajua mpira kwa level za klasi ya juu sana, kwamba anapiga mpira, anaenda anashangilia, anajua kwa mpira huu, kwa vipimo hivi kipa hawezi kuudaka na hawezi kuufuata. Ndio kitu kilichofanyika jana. Jana akafunga goli lingine ambalo dunia tena tunategemea CNN leo alichambua au kesho kwa kupitia goli lile ambalo kalifunga tena Chama. Chama amekuwa ni wa peke yake. Chama sasa hivi anatoa assist, Chama sasa hivi anafunga, Chama sasa hivi ana speed, Chama sasa hivi anajiposition kufunga magoli ya kidunia. Sasa watu waelewe kuelewa. Na watu wale sema apimwe ni kweli. Chama inawezekana umri wake sio ule. Inawezekana labda umri wake ni wa chini zaidi. Inawezekana anafanya vitu vya peke yake ambavyo sisi hatukutegemea kuviona katika karne hii. Amecheza Yanga, amecheza Singida, lakini vitu ambavyo anatuonyesha sasa hivi ni vitu vya peke yake ambavyo hatujawahi kuviona sisi. Yeah.